Kama baba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Mnaendeleaje hapa?
Salama.
Baba, nyumbani kwangu kuna matatizo. Mtoto wangu amepotea. Lakini nilikuja hadi hapa nikamkuta mama mdogo. Nilipompa taarifa alisema mnajua. Kitu ambacho kinaniumiza na kunishangaza, sijaona ushirikiano wako tokea jana mpaka hivi sasa. Hivi tunavyoongea, mke wangu nyumbani ameondoka. Anadai kuwa mimi ni mchawi na ndio nimesababisha mpaka mtoto ampotea. Sielewi hii imekaaje baba.
Unachoshindwa kuelewa wewe, hata mimi pia nashindwa kuelewa. Unaona huu mfupa? Aliyeweka huu mfupa hapa kwangu ndio aliyesababisha mimi niwe mzito kwa kila jambo.
Baba, sasa matatizo yangu na familia yangu yanahusikaje na huu mfupa? Mimi nilikuwa nakuomba uende ukweni kwangu ukazungumza na wazee wenzio ili mke wangu aweze kurudi.
Kwa hilo usijali, nitalifanyia kazi. Na kuhusu mtoto, mtoto wako yupo hapo nyumbani.
Mtoto wangu yuko hapa? Ina maana mke wangu alivyoondoka nyumbani ndo amekuja kumwacha mtoto hapa?
Ndio. Unataka mpeleke wapi na hapa ni nyumbani kwao? Au ulihitaji aondoke naye? Hata hivyo amefanya jambo la ustaarabu sana kumleta nyumbani kwao.
Baba, naomba mtoto niende naye.
Hapa mtoto haendi popote mpaka mtakapomaliza matatizo na mkeo, mambo mengine yatafuata.
Kwanza pole sana kwa msiba uliokukuta ndugu yangu, lakini pia kiimani tunaambiwa kulu nafsi zaikatul mauti, ina maana kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo usiwe mnyonge sana, usije ukakufuru Mungu. Lakini pia kuna vijana wamekuja hapa kwa lengo la kuja kuchimba kaburi, lakini kuna taarifa nimezisikia kwamba huu msiba hauzikwi hapa, unasafirishwa. Sasa je, tuwaruhusu wachimbe kaburi au tusubiri?
Nimekuelewa sana kaka Nibra. Ni kweli naumia juu ya msiba wa mke wangu, na nilipanga msiba nisafirishe niende nikazike nyumbani Mbeya pale Tukuyu, lakini hapana, nimeamua huu msiba utazikwa kesho na utazikwa hapa hapa katika makaburi ya Waislamu, hautosafirishwa.
Ndugu yangu, uko sawa kweli wewe? Wewe si Muislamu? Ina maana haufahamu taratibu za Kiislamu za semaji? Katika Uislamu kuna mambo matatu hayatakiwi kucheleweshwa. Kwanza kabisa, mtu anapotaka kusilimu hatakiwi kuchelewesha. Pili, mtu anapotaka kuoa au kuolewa. Na tatu, mtu anapokufa hatakiwi kucheleweshwa kuzikwa. Sasa wewe unataka kuchelewesha kuzika, ina maana unataka kwenda kinyume na taratibu za Kiislamu, si ndio?
Nimekuelewa barabara kaka Nibra, lakini siku hizi ya Musa yastaajabishi, ila ya Firauni ndio anastaajabisha. Subiri uone mpango wangu ni upi, ila kama ukituliza kichwa, nadhani ikifika kesho utanielewa nini maana yangu.
Basi sawa, kwa kuwa Wewe ndio mwenye msiba na huu msiba unakuhusu wewe kwa asilimia kubwa. Mimi siwezi kukupangia. Fanya vile ambavyo unaamua wewe.
Kaka, kwa nini unazuia watu kuzika? Hujui kama unatuzalilisha sisi familia yako?
Nawazalilisha? Nawazalilisha kivipi? Au najizalilisha mimi mwenyewe? Dada, ina maana kuwa umejisaulisha kwamba huyu alifariki ni mke wangu mimi? Ina maana utambui kama huyu alifariki ni mke wangu mimi? Sasa basi, kitu ambacho nimeamua mimi, mke wangu hazikwi.
Sawa, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu wewe ndo mwanaume peke yako uliobakia. Lakini kwa nini unaamini imani za kishirikina?
Mimi nimeota ndoto. Nimeota ndoto mbaya sana ambayo inaashiria vitu vibaya. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mke wangu azikwe leo mpaka nipate mwafaka sahihi. Mke wangu kafa kweli au kafa kwa mkono wa mtu. Huyu aliyefariki ni mke wangu mimi. Kwa hiyo siziki. Haki ya Mungu, siziki.
Dada, hivi unaelewa kinachoendelea hapa?
Kinaendelea nini tena hapa mdogo wangu? Mbona unaanza kunitisha?
Huyo Machibi anahisi kwamba dada yake ndo kamuua mkewe.
We.
Ndio nakwambia hivyo. Sijui ni ugomvi wa mali, sijui ni nini, sijui ni mashamba shogangu, hata sielewi. Lakini habari ndio hivyo. Hivi ninavyokuambia hivi, Machibi anataka kwenda kwa mganga amlete hapa msibani, maana aamini kama mke wake kafa kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi ngoja nikape taarifa watu. We.
Nakujua dadangu kimdomo,
Sije ukatoa tukadhalilika hapa.
Aka mimi nakukataa, kwani humu si
Kama mkwenye ndo hayo msibani. Mbona aibu naona mie? Yaani misiba ikitokea katika familia lazima utata ukose. Sijui kwa nini. Mbona hivyo kwa hayo uko kuhangaiki hivyo? Akifa ndo kila mtu hea hea hea. Aibu naona mie kweli.
Kaka, karibu ndani, maana naona mara zote tunaongelea nje. Karibu.
Ah, usijali. Kaka, kwanza naomba samahani kwa usumbufu, lakini naomba usinichoke. Kuna mambo yanaendelea nyumbani kwangu ambayo sielewi, hivyo nilikuwa naomba unisindikize tena kule kwa yule mganga, kwa sababu kuna mambo ambayo natamani kuzungumza naye na wewe ukiwepo.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka kuzungumza naye wakati mtoto ameshapatikana?
Mke wangu amemchukua mtoto, amempeleka kwa baba yangu. Sasa naona kabisa mtoto ndio yuko kwenye mdomo wa simba, yaani yuko karibu zaidi na hatari. Hivyo nahitaji unipeleke kwa yule mganga ili tujue tunafanyaje.
Wahenga walisema mchawi mpe mtoto akulelee, na kama mtoto yuko kwa baba yako, basi mtoto yuko sehemu salama, na ikitokea siku mtoto akaletwa kwako, basi jua hapo atakuwa sehemu ya hatari sana, kwa sababu muda wote ule atakuwa na windo. Na kitu kingine kuhusu swala la kwenda kwa Tano, nilikuwa naomba kwanza ulisitishe, kwa sababu mtoto yuko sehemu salama.
Kama umenizibua masikio hivi.
Shoga yangu, kuna taarifa yoyote kuhusu ya mambo yanaendelea hapa msibani?
Hapana. Kwa nini?
Nasikia kaka yako kagoma mkewe asizikwe. Kisa ana wasiwasi na kifo cha mkewe.
Wewe Stefani nikakwambia?
Shoga yangu, wenye watu wengi hakukosekani neno lolote. Kaka yako ana wasiwasi ya kifo cha mkewe, huwa kuna mkono wa mtu. Hivyo amepanga kwenda kwa mganga.
Inabidi wewe ubaki na mtoto, maana Machale amenicheza. Tukienda naye tutaisiwa vibaya.
Sawa mume wangu, haina shida, ila kuwa makini na Sailata. Yaani Sailata huyu naomba kuwa makini naye sana. Lakini pia mume wangu, usipite njia kuu, nahisi kuna vizingiti vimewekwa kwa sababu Machale amenicheza pia. Pitia njia ya huku ambayo yenye mibuyu mikubwa, hiyo itakuwa ni salama kwako.
Sawa, nimekuelewa, ila na mimi bado nafikiria ni nani huyu anayemsaidia mwanangu Mwakyoma.
Hilo kweli. Alafu kila tukipiga hatua basi Mwakyoma anakuwa mbele yetu. Hilo jambo linanikwaza sana. Basi wewe nenda, usije ukachelewa.
Gombani. Gombani.
Awali ya yote niseme samanini sana kwa kilichotokea mpaka kufikia hatua nimeshindwa kutoa kafara ya mjukuu wangu. Hiki kitu mimi kinanifikirisha sana. Nawaza na kuwazua ni nani anayetoa msaada mkubwa kwa mwanangu
Kizigo, unasema ulikutana na nini?
na Tego.
Ah, tego. Kikawaida ukitegewa tego, kifaa unachokutana nacho asubuhi unakitumia kukiangalia katika dira picha yako. Wewe uliona nini?
Mimi niliona kiza.
Kiongozi baba, mi nadhani hiyo ni michezo tu, maana kikawaida mfupa aliyoukuta Kizigo na kwa dira picha zetu ulizotukabidhi, ni lazima angeona ni nani aliyemfanyia huo mchezo katika dira picha yake. Iweje aone kiza? Kuna mchezo anatuchezea.
Jamani, anachokizungumza Kizigo ni cha kweli kabisa. Alipoangalia kwenye dira picha yake aliona kiza.
Jamani, msitubabaishe. Naona janja janja zimekuwa nyingi sana. Sasa labda tu niwaambie kitu kimoja. Mimi nguvu nilizokuwa nazo huwa nategemea kafara ambazo tunazozitoa. Sasa mnapochelewa kutoa kafara za damu, ujue kabisa kwamba mimi napoteza nguvu zangu, waumini kanisani wanapotea. Mimi maisha yangu naendesha kupitia hizo nguvu. Sasa naona ujanja ujanja umekuwa mwingi hapa, tuelewane, kila mtu kaja na uchawi wake hapa, tunaongezea tu, itapigwa vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa, patakuwa pakaliki.
Kaka Kizigo, umesema umewekewa tego. Na hilo tego umesema ni mfupa. Sasa je, huo mfupa uko nao?
Ndio ninao, Huo
Kiongozi baba, kawaida unapowekewa tego, basi unapoliona hilo tego, ukiweka kwenye dira picha yako, ni lazima uone nani aliyokuwekea hilo tego. Hivyo kwa kuwa amekuja nao, basi ni vyema aweke kwenye dira picha yetu, maana dira picha yetu haijawahi kuongopa hata siku moja.
Hapa kuna mchezo, kuna mtu anajaribu kutuchezea akili, ila atafahamika.
Nimezisikia nyayo zako toka ulikotoka. Vipi, mbona usiku?
Samahani mama, nimeota njozi mbaya, nikaona nije nimwangalie mtoto yuko salama.
Yaani inafikia hatua mpaka sisi wazazi wako hutuamini. Huyu mtoto si yupo nyumbani kwao? Kwa hiyo umeamua kutoka usiku kwa ajili ya kuja kumwangalia mtoto. Hauna imani na sisi, si ndio?
Samahani, naweza kumuona?
Vipi, mbona unataka kuondoka bila kuaga? Umekuja kwa shangwe unaondoka kinyonge. Haya, umemwona mwanao? Vizuri. Na babako akija hili ninamwambia. Haiwezekani sisi tutoe ujinga kiasi hicho. Yaani mtoto yupo nyumbani kwao alafu unashindwa kutuamini. Hauna imani na sisi. Aya, sawa, mimi labda huenda mimi sio mama yako, hata baba yako mzazi. Ah, ondoka.